Mimi naitwa Mkojani bin Darwesh, ni mkurugenzi wa Mkojani Gang, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru mashabiki wetu ambao mmekuwa na sisi toka tulipoanzisha hili jambo la Mkojani Gang, na wengine ambao toka kipindi hicho kabla sijaanzisha Mkojani Gang mmekuwa mko bega kwa bega na mimi. Ni muda mfupi ambao tumeingia katika soko hili la ushindani la online, lakini tunashukuru Mungu tunafanya vizuri. Chaneli yetu inakuwa katika kasi kubwa. Hiyo inatupa nguvu kwamba tunachokifanya mnakipenda, mnakiappreciate na mnatucomment. Nikiwa kama mtunzi wa series ya Kivyere, nimekuwa nikipokea maoni tofauti tofauti. Nashukuru Mungu safari hii maoni ya kwamba Kivyere umeimaliza vibaya, Kivyere umeimaliza vibaya. Nimejaribu kufanyia kazi maoni ambayo mmekuwa mkiniandikia kama mtunzi. Tumejaribu kuimaliza vizuri kwa wakati. Mapungufu yapo, yani kile ambacho nakiwaza mimi kichwani, wewe mtazamaji huwezi kukiwaza. Na pia niwaambie kitu kimoja, mashabiki wetu, kulikuwa kuna comment zile, kwa nini wewe Mkojani asimloge Messi? Kwa nini asimloge Messi? Kwa nini asimloge Messi ambaye ameiba hela, amefanyaje, anakuja kumloga mtu mwingine? Katika utunzi ambao ulisababisha ukapoteza mashabiki wa hizi ambazo zinaitwa Bongo Movie, ambao wote tunahesabika ni hivyo hivyo, hata kama hii ni bongo comedy, lakini pia ni bongo movie. Hakuna kitu kibaya kwa director na mtunzi kwenda sawa na wazo la mshabiki. Yaani ikiwa kama unaangalia igizo letu ukajua linaishaje, tayari wewe huwezi kufuatilia kwamba ushajua hii si bongo movie, huyu hapa huyu ameiba hela, Mkojani atamloga, atakuwa kichaa. Kwa hiyo tunajaribu kutofautisha ile kauli ambayo mashabiki mlikuwa mkisema, ukiangalia sinema za Kitanzania maarufu bongo movie au bongo comedy, ushajua inaishaje. Kwa hiyo sisi tuko makini na wenyewe tumekuwa tukiwa surprise, tumewaonyesha katika Kivyere tuna mapungufu madogo madogo, lakini hatukupita njia ambayo shabiki ulikuwa unahitaji kwamba iende hivi. Ikienda hivyo unakuwa mtunzi wewe, sisi tunakuwa tujiomeza akili. So watu tulikuja kuwachanganya pale alivyoibiwa zile pesa, tukaja tukawachanganya tena pale kwa Mariamu alivyopotea, watu wengi wakajua Kamgisha kamficha. Tukaja tukawachanganya, watu wengi walijua Kamgisha atamuoa Mariam, tukaja tukawatoa kwa Mariam tukawaleta Kamgisha, hakuna ambaye alikuwa anajua anaolewa na Tini. Tukaja tukawavuruga tena, hakuna aliokuwa anajua kwamba Mkojani itaishia amefariki pamoja na Mwaruvanda, kwa sababu sisi ndio tumecheza kama maadui. Changamoto ambazo napataga katika kuigiza, kuna watu wengine wanasahau kuwa mimi naigiza. Sisi tunatumika kama ubao kuifundisha jamii kwamba ukifanya jambo hili na hili katika jamii ambayo tunaoishi, utakuwa umemuuzi Mwenyezi Mungu, utakuwa umeiuzi pia serikali, itakuletea shida. Kwa mara nyingi mimi nimekuwa nikicheza katika maigizo mengi kama adui, kwa sababu ni vigumu sana kukubali karakta hiyo, kwa sababu inaniharibia muda mwingine mpaka katika maisha ya kawaida naonekana mimi nina roho mbaya, naonekana mimi ni katili, kutokana na uhusika ambao nimekuwa nikiucheza katika kazi zangu nyingi. 90% za kazi zangu mimi nacheza kama adui,
Hayo macho ndo yanakufanya ukimwona yule binti unajisikia hamu hamu. Sasa ili niitoe ile hamu hamu ni kukutoa macho ili uweze kutulia nyumbani, usinisumbue tena.
Mzee wangu nisamehe bwana, nisamehe mzee wangu, sirudii tena mimi, nisamehe.
Hiyo ndo adhabu ya mwisho.
Hata mbona umeniachia kote mzee bwana, rudini tena.
ili kufundisha watu kwamba unavyoishi hivi sio kitu kizuri, ishi hivi, ishi hivi, ishi hivi, ishi hivi. Na ndio maana Mkojani Gang tunafanya comedy, lakini kitu cha kwanza katika comedy yetu tunataka uelimike na burudani. Hatufanyi comedy tu wewe unacheka alafu ukimaliza kuangalia kazi yetu wewe umekosa burudani. Kwa hiyo tumejikita zaidi kuwapa comedy ambazo ni drama, zina mafunzo ya hali ya juu, uweze kujua, tuweze kukufundisha na kukukumbusha, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kukumbusha. Kwenye Kivyere kuna kipindi hali yangu ilikuwa mbaya sana kwenye comment, mpaka nikawa sisisomi, kwa sababu unakuta comment 300 zote unatukanwa. Kuna watu wananitukania mpaka mzazi wangu, wananitukana mimi mwenyewe. Nikasema kwa sababu nimeandika mimi mwenyewe nimefanikiwa kwamba kukuteka shabiki hadi unaamini kwamba hiki anachokifanya Mkojani ni cha kweli. Nimefanikiwa kabisa. Kwa hiyo mimi niwashukuru wale wote ambao mlikuwa mnanitukana, nimewapenda, mmeniongezea spiriti ya kuonyesha kwamba ninachokifanya kinaweza kukutoa katika akili ya kawaida ukaamini ni kweli. Lakini vilivyofanyika vyote katika Kivyere, sisi wote tulioigiza sio tabia zetu za ukweli, kwa sababu Mariam sio chizi, mimi sio mchawi. Niwape siri, Mwaruvanda wakati tunamcast na director Mwaruvanda ilimuia vigumu sana kukubali kucheza ile nafasi. Kwanza Mwaruvanda watu walimzoea yeye anacheza kama mtu fulani wa busara, michezo yetu yote yeye ni mtu wa busara. Tukamwambia lazima uwe unabadilika badilika, huwezi kila siku unacheza tu mtu wa busara, mtu wa busara. Tulivyompa ile Ili wa surprise mashabiki wengi, hata yeye pia ikampunguzia mashabiki kwa muda fulani, afu baadaye mashabiki wakaja wakamuelewa. Changamoto pia kuongoza vijana ambao unafanana nao umri, wengine umewazidi umri, wengine wadogo, kunakuwa na changamoto tofauti tofauti. Muda wengine vijana wananikazia kisha kula mambo yao, lakini uongozi ni uweledi. Nashukuru Mungu anatujalia subira, tunaenda vizuri, kikosi kiko salama, kimemaliza msimu salama. Furaha yangu ni kwamba MKOJANI Gang imekuwa timu ya ushindi muda wote. Ni mshukuru sana director wangu Athumani Mtinda, amekuwa bega kwa bega na vijana, hata kama mimi nikiwa sipo, nipo kwenye show zangu za chaka tu chaka huko, lakini kambi inakuwa iko mikono salama chini ya director Athumani Mtinda, pamoja akiwa na manager wangu production manager Bwana Kamugisha. Lakini pia ni mshukuru manager wangu Famoviki Famonga. Mambo yamekuwa yakienda, tumeendelea kupambana kila siku. Tunachomba ni kuendelea kutusupport sisi. Ipo siku na wewe zali litakufikia. MKOJANI Gang na vijana kutoka mikoa tofauti tofauti, Mtwara, sijui Bukoba, sijui Zanzibar, Tanga, sijui Singida, Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kituo ambacho tunaenda mwaka wa pili sasa. Tumekuwa tukifanikiwa katika kazi zetu. Changamoto ni nyingi. Msanii mkimuona basi mumsupport. Kila siku tuna present watu wapya na wale wa zamani bado wapo. Muda wengine tunabadilisha badilisha watu ili kuonesha utofauti pia, kwa sababu hizi ni series. Kwa hiyo kuna kuaga na changamoto, mbona Hanifa hatumuoni, mbona Kendi hatumuoni, mbona Mwanne hatumuoni, sijui mbona nani hatumuoni. So hatuwezi tukawa tunacheza vile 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 vile. Hata tukiangalia huko series za wenzetu kwenye TV kubwa huko kama Azam wapi, unakuta hii amecheza huyu na huyu, hii amecheza huyu na huyu, hii amecheza huyu na huyu. Kwa lazima iwe hivyo. Yani hiyo hali mashabiki wetu nadhani tuwaeleweshe. Haiwezi kila series wakarudi watu wale wale, lazima tulete ladha mpya, kila mtu na mashabiki wake. Kikubwa ni nyinyi mpate burudani. Hata hiyo inayoanza, kuna wengine ambao wamefanya kwenye hii Kivyere wanaweza wasiwe katika nafasi hii, wakawekwa hii, wakabadilika badilika ili kuwapa burudani. Lakini tukitambulisha wasanii wengine wapya, wale bora mmewaacha, hiyo mimi siangalii, mimi bila fulani sitaki. Sasa hiyo inakuwa sio sawa, mnatukata. Yani kuna comment zingine zinatukata kwa sababu lengo ni kuleta burudani. Tunakuja pia tueleweshane katika swala la muda. Uandaji wa hizi content ni gharama, tunahitaji tupate pesa hata kama katika kidogo, ili tuweze kujikimu kimaisha na tuweze kuendelea mbele zaidi. Tunavyoweka dakika 15 15 15 15, maybe episode 4. Episode 4 ni sawa sawa umeangalia lisali moja tu. Tena uzuri ni kwamba ukiangalia 15 unaweza ukaendelea na vitu vyako vingine, baadaye ukarudi ukaangalia kipande kinachofuata, ukaendelea na vitu vyako vingine. Lakini nashangaa pia bado mtu anakuja anatukana anasema muda mfupi, kwamba tuweke kipande kimoja lisali moja lisali moja lisali moja. Hatuwezi kwa sababu bajeti ni ndogo. Hii ni content za online. Content za online kwa watu ambao wanajua bado Tanzania soko letu ni dogo, watu wanatoa humu wanaenda wanaweka kwenye flash wanasambaziana wao wenyewe. Kwa hiyo ni tofauti na nchi zingine ambazo watu wamekuwa wakiwa na uelewa mzuri kwamba tunavyoangalia wasanii tukashare linki tukawasupport viewers, clip moja ikasoma viewers mpaka milioni 10 kwa mwaka, kwa mwezi tukapata maybe viewers labda milioni 50, milioni 100. Sisi hata mkituambia tuwekee masaa 5 clip moja tunaweka, lakini unaona viewers wetu bado ni wadogo, channel yetu bado ni changa sana, ndo tunajaribu kuonyesha content zenye ubora, kushuti kazi zenye ubora, hadithi zenye ubora, ili mashabiki muweze kupata burudani ambayo kama mnayoipata katika channel kubwa za TV station. Kwa hiyo swala la muda, endeleeni kutuvumilia. Nyinyi wenyewe mtaona tu viewers wakiwa wengi ni kwamba sisi tutaweza kuzalisha kazi, kwa sababu wale viewers wanavyokuja ndio na sisi tunaweza kupata huo muoso. Kwa hiyo tunajitahidi kuhamasisha muendelee kutusupport, tuache kusambaza kazi kwa kuinyonya, kupeleka kwenye flash, kuuza huko. Sisi mnakuwa mtusupport sana. Tunakuja kwa siku ni episode 4 kama kawaida, 15 15 lisali moja. Episode 4 15 15 lisali moja, dakika 60 kwa siku tunazitaka kwako. Tunakushukuru wewe shabiki wetu. Thank you.
Wekivyele, wekivyele we.